Ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafute popote, apatikane, awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo, ili tuweze kutambua ni kwa nini ghorofa hili limeanguka. Yako mengi tunasikia, lakini tume ambayo tumeiunda nitaisoma pale kwenye dua ya mwisho ya wenzetu waliotangulia mbele za haki, ambao wataanza kazi mara moja mara tu baada ya kuwatamka, ili wafanye uchunguzi wa kutosha, wafanye mapitio. Na tume hii haitaishia hapa tu, itapanua wigo wa kupita kwenye majengo yote eneo hili la biashara, ili kuweza kubaini ubora, lakini pia namna mzuri ya kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa sababu bado sisi tunaamini eneo hili la Kariakoo hili ni soko la kimataifa. Nataka tuhakikishe soko hili linakuwa endelevu. Nataka tuhakikishe kwa miundombinu yote na ujengwa inakuwa miundombinu endelevu ili kulifanya soko hili liendelee kuwafanya Watanzania wawe ndio mahali pa kupata kipato. Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa hapa, tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake. Na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la polisi
limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo pote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kutoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa pana utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao. Alitoa pole kwa ndugu na jamaa waliopoteza ndugu, lakini pia ameendelea kutusihi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu hawa ambao wamepata majeraha hapa na pale wapone kwa haraka ili warejee kwenye mambo yao. Na ametoa pole pia kwa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu hapa kumepotea na mali na vifaa mbalimbali. Na ametoa maelekezo kadhaa.
Kwa nimekuja hapa kuja kuona mwenendo wa zoezi la uokoaji unavyoendelea, na sitaki nichukue muda mrefu ili vyombo vyetu viendelee na kazi, isipokuwa leo tutautumia mchana huu kuaga wenzetu waliotangulia mbele za haki pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Mara tu tutakapotoka hapa tunaenda hapo Mnazi Mmoja. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambaye ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ili eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara.